Ni kweli mama, nimesahau. Ameondoka.
Ameondoka? Mbona hajaniaga? Ama amekwambia anaelekea wapi?
Amesema anaenda mtafuta Baraka.
Kwa hiyo ameona heri akuage wewe, si ndio? Wewe ndo mama wa hii nyumba, si ndio? Nikimpata nitamchapa. Mbona mtoto lakini anajifanya muhususi kwa mambo yasiyomhusu? Lakini huyo Baraka anamhitaji. Naongea na wewe, si ameona heri akuage wewe kikaragosi mwenzako? Nikimpata nitawachapa wote wawili. Anaenda kumtafuta Baraka, anajua ameenda wapi? Usiku huu wote, usiku huu wote anaelekea wapi? Yaani huyu mtoto kuona anaanza kunipanda kichwa na nitamuonyesha.
Mama, inabidi tumtafute, giza linaingia hivi.
Atafutwe nani? Atafutwe nani? Nitaenda mwangalia Michelle. Nani amekwambia mimi nitaenda mtafuta Baraka?
Nisamehe mama, nimekosea.
Tangu kitambo Michelle alivyoondoka, mbona hujaniambia? Wewe na dawa yako iko motoni. Mmenielewa? Nikimpata nyote, dawa yenu iko kwa moto na inachemka. Nitawawekelea mafimbo ya mgongo nyinyi, mtanitambua mimi ni nani. Si mnajifanya vichwa ngumu, mmetoka shule. Nampatia kazi Baraka anaifanya hivi. Baraka nishamkimbiza, nishamtoa kwa nyumba, anamfuata. Mimi sina akili, nitamwekelea magongo huyo. Haya.
Hodi. Hodi. Oye.
Karibu. Hamza, umekuja kufuata nini hapa? Kila siku tu tukigombania neno moja la kuwa usikanyage hapa. Mbona unajizalilisha lakini Hamza wewe?
Sara, tambua kuwa mimi ndio nilikuleta hapa. Kila wakati nazungumza, lakini pia tuacheni na hayo. Kuna kitu ambacho nimekuja ili unisaidie, maanake kuna mabadiliko ambayo nimeyaona kwa sasa. Sara, mbona huyu mtoto jana ulimfukuza? Shida ni nini?
Ulikutana naye wapi? Aswa unanichanganya. Niko na mambo mawili sana. Kuna huyo alitoka, kuna huyu Michelle pia yeye naye simuoni. Hasa ukiniuliza jambo la mtu mmoja unanichanganya na unazidi kunichanganya.
Lakini kumbuka kuwa Baraka wewe ndio ulimfukuza.
Ulijuaje? Na ulikuwepo wakati namfukuza? Ulikuwepo?
Wewe ndio ulimfukuza, manake hiyo siku hiyo hiyo jana hakulala hapa nyumbani. Nitambue kwamba alilala kabrini kwa mamake. Hivyo tafadhali sana, Baraka mimi niko naye pale kwangu, niko naye pale kwangu. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja ambacho ulikuwa ukijui kabisa, ni kwamba wewe akili yako umekuwa kama mtoto.
Mtoto niliwahi kujinyea
Hapo pose.
Ni mtoto eh? Unanitambua kama mtoto. Niliwahi kujinyea ukanipangusa, na wakati ulikuwa unafikiria kunibeba kule mpaka kunipeleka hapa, hujafikiria hilo la kuwa mimi ni mtoto? Hata sasa hivi unakuja unagombania kuhusu mtoto, unasema mimi ni mtoto, si ndio eh?
Lakini Sera, unakosea sana. Tambua kuwa yule mtoto kama wako wewe, inabidi umlee tu kama vilivyo, aende shuleni asome, atakusaidia. Manake kumbuka kuwa mtoto wa mwenzio ni wako. Kila wakati nalizungumza hilo. Sara, tambua kwamba dunia duara, wakati wote hubingirika. Ndugu yangu, ulitambua hilo.
Sikiliza nikwambie, nalitambua, si ndio? Wewe ushatanguliza ya kuwa mimi ni mtoto, mwelekeze venye inastahili wewe mtu mzima, umenielewa?
Sawa Sera, wacha mimi nitakaa naye, lakini kuwa mjipange kwamba mmeo yupo karibu na kufika hapa, na akifika hapa utamwambia yote haya, lakini mimi wacha nibaki bumbu wazi kama mtu mjinga tu. Baki na usiku mwema, wacha mimi nielekee zangu.
Kwani huyu Hamza jioni lote hili anafanya nini hapa nyumbani kwangu? Ama ananitafuta nini mimi? Na anajua kabisa bwana hayuko, lakini hiyo haina shida.
Dada, umeondoka, unataka mimi nifanye nini? Kumbuka mimi nimekuzoea sana. Dada, usiku huu mpaka ukapatwa na shida, mimi nitafanya nini? Mama umeondoka, ameenda mtafuta, sijui atampata wapi. Tulia nimsubiria mama yangu.
Sasa huyu Misheli mimi nitampata wapi? Huyu mtoto mimi nitampata wapi usiku wote huu? Mbona ananizalilisha lakini huyu? Ha?
Ah, Michelle.
Ba, ba, ba.
Karibu.
Asante.
Umekuja na nani?
Nimekuja peke yangu.
Umekuja peke yako? Na umepajuaje hapa?
Hapo juu nilikufuatilia mpaka nikajua unapokaa.
Sawa, karibu basi.
Asante. Baraka. Baraka.
Dada, nimeitikia wito.
Kaka, kumbuka mimi nasoma, alafu hii ni siku ya tatu, itakuwaje hii?
Dada, mimi sina la kukusaidia. Nakumbuka pia siwezi kurudi nyumbani.
Sawa, uamuzi wangu umefika mwisho, acha mimi niondoke.
Lakini dada, unaondokaje na Hamza hayuko na hujamwaga?
Hata nikamngojea mjomba atanikataza.
Sawa dada, kama umeamua hivyo siwezi kukukataza.
Sawa, mimi kaka naenda. Ipo siku nitakuja nje kusalimia.
Sawa dada, haina shida.
Kaka, utabaki na siku njema.
Dada yangu, siwezi kuwa mbali na wewe, lakini haina budi.
Hii ni siku ya tatu namtafuta, lakini simpati kabisa. Michelle, kwani Michelle ulienda wapi? Hmm? Tamtafuta wapi tena leo? Sasa itabidi niende polisi nijue kama utanisaidia vipi. Huyu ni mtoto mdogo na inastahili sahihi au yuko hapa, alipeza lini kwenda shule? Huyu anaanza kunichanganya, itabidi nirudi tena nikashtaki polisi nijue kama watanisaidia kivipi. We Rajabu, we Rajabu wewe! Yaani watoto wengine hata sijui kama walizaliwa vipi. Yaani wewe nitakuwa nikikuita mara mbili, si ndio? Nimekuita mara ngapi? Sikiliza nikwambie, wakati mwingine nikikuita kuwa makini na ukazane kama mtoto wa kiume. Mbona unajilegeza kama mtoto wa kike wewe? Yaani wewe unataka kunichanganya kama nilivyochanganya na wewe mwenzako, si ndio? Unataka kikababu uruke, si ndio? Hebu nenda kanichukulia unga huko haraka. Wewe jifanye kama mtoto wa kiume wewe. Ah! Huyu naye ameanza kunikazia, namwita lakini anajiburuta. Ah!
Ah, ni mjomba. Shikamoo.
Marhaba. Vipi? Mwenzako yuko wapi?
Ni kweli mjomba, ameondoka, ameenda nyumbani.
Unasemaje? Ameondoka?
Ndiyo.
Sasa ameondoka kivipi na hajaniaga? Eh? Mbona yani mtu unataka kumsaidia alafu yeye ndiye anataka, yani hili mnanichanganya bana. Lakini sawa, tuachane na hayo kwa sababu wewe upo, hamna shida.
Ulikuwa wapi wewe? Yaani muda wote huo nakutafuta, leo ndo umeona heri ujitokeze, si ndio? Naongea na wewe, ulikuwa wapi? Yaani wewe mtoto hata sijui ukoje wewe. Nikufananisha na nini lakini wewe mtoto? Ama niongee na wapi ndio unielewe? Ulikuwa wapi? Mimi nataka kuniua na presha lakini wewe mtoto. Sikiliza nikwambie Michelle. Kwa sababu mimi nikiongea mdomo mtupu huwa ananiona kama ambaye niko mjinga, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie kwa mara ya mwisho. Haya mambo yakijirudia, nakwambia nitakufanya kitu Michelle, wewe. Nitakupasua. Yaani hautaamini kwenye maisha yako na itakuwa funzo kwa wenzako. Umenielewa? Umenielewa eh? Na yasiyo yameingilia huku yakatokea huku. Nitakufanyia adhabu kubwa wewe. Umenielewa? Hebu ingia ndani haraka, usiniangalie na macho yako. Pita ndani tena, asijirudie. Ingia huko ndani, usinichanganye mimi. Yaani mtoto sijui nifanyeje? Yaani mtoto nitamrarua, nitampasua.
Ah, ni wewe ndugu yangu?
Mimi ndugu yangu.
Niambie za muda ndugu yangu.
Nzuri kabisa.
Ah, karibu basi.
Tutakuja kuongea baadaye maana sijafika nyumbani sasa. Nataka nikamwone mke wangu.
Ah, karibu, karibu sana ndugu yangu. Yaani ni muda sana, ni muda
Ndugu yangu, lakini acha nikamwone mke wangu mwanzo, rafiki yangu.
Sawa, hamna shida, lakini fanya chonde chonde uje basi ndugu yangu, nataka tuzungumze kitu muhimu sana.
Sawa sawa rafiki yangu.
Sawa, hamna shida, hamna shida kabisa, naona mambo fresh. Sawa basi, ubaki na siku njema basi ndugu yangu.
Nawe pia.
Ah! Elias ameingia sasa. Naona kila kitu kitakuwa sawa kabisa. Kama yeye ameingia, huu mchezo umekwisha. Sawa, nenda alafu urudi.
Ah, dada umekuja? Ndiyo kaka. Karibu dada. Nimekumisi sana. Asante kaka. Dada yangu Michelle, tangu juzi mwalimu alikuwa anakuulizia. Toa shaka kaka yangu Rajabu, mimi nimerudi. Sawa, hakuna shida.
Mjomba, nimeitikia wito wako.
Umefanya vizuri sana, tena vizuri sana. Kuna kitu ambacho nataka nikwambie, ni kwamba baba yako amekuja. Hii ni furaha kubwa sana. Shida zitaacha kabisa ambazo ulikuwa unatishika ama ulikuwa unateseka. Saa hii hakuna kitu ambacho kinaweza ikakukaba sasa. Hivi ngoja nikwambie, ni kwamba anakuja babako. Amekuja akaenda huko nyumbani na nimemwambia arudi. Sasa ni lazima huko ataenda kukukosa, atarudi hapa. Hapo ndipo nitamzungumzia yote hayo na mambo yatakwisha. Mbona utaishi vizuri bila shida kabisa. Sawa sawa.
Hii ni furaha ya kutosha kabisa, manake kama babako amekuja, mbona mambo yameisha? Lakini tuachane na hayo. Hebu nisaidie na maji.
Sawa mjomba.
Asante mjomba.
Sawa.
Habari za kitambo mke wangu?
Ah, ni nzuri, hata sijui wewe.
Nzuri.
Mme wangu, mbona hata umekuja ghafla hivi? Hata simu yenyewe hujapiga.
Ni kweli mke wangu, lakini mimi sioni kama kuna ubaya kuja hapa nyumbani kwangu.
Sikuongea kwa ubaya mme wangu. Kama nimekukosea basi naomba unisamehe. Mme wangu, na hali za kazi pia?
Ni nzuri sana. Kwanza nimekuja kwa likizo ndefu sana. Lakini mbona simuoni mtoto wangu?
Na kuhusu swala la mtoto, ondoa shaka kabisa, mtoto alienda kwa mjomba wake.
Kwa mjomba wake? Sasa anazidi kwenda kwa mjomba wake na unajua bado watoto wanaenda shuleni sasa.
Ndiyo mme wangu, najua hutoamini kuhusu jambo hili, lakini mtoto wako mwenyewe ndo alielea akasema anataka kwenda kwa mjomba wake.
Anyway, sawa, hakuna shida, lakini kumbuka wewe bado ni mtoto wa shule. Inahitajika sahi awe anasoma. Alafu wewe unamwacha mtoto anaenda mbali huko, ulimwachiaje yani?
Najua hutoamini, lakini muda ukifika utajua.
Sikia wito wako sasa.
Hamna shida kabisa ndugu yangu, umefanya vizuri sana. Vipi kazi, unaendeleaje?
Kazi inaendelea tu vizuri.
Sawa ndugu yangu, umefanya vizuri sana kufika ndugu yangu, lakini kuna shida.
Shida? Shida gani?
Shida yenyewe ndugu yangu ni mke wako ameanza tabia nyingine tofauti kabisa ambayo sikutarajia kabisa kama atafanya hivyo. Mke wako amebadilika sana, tena amebadilika ghafla sana. Hivi hivi umemwona mtoto wako?
Mke wangu ameniambia ameenda kwa mjomba wake.
Ameenda kwa mjomba wake?
Yeah.
Wacha nikwambie ndugu yangu, kuna vitu vingine mke wako anakuficha. Mtoto wako niko naye mimi.
Unasemaje?
Ndiyo, hautaamini, lakini mtoto wako niko naye mimi. Kama huamini, wacha nikuitie. Baraka, Baraka!
Naam mjomba. Shikamoo.
Marahaba.
Sasa basi, naona umeamini kabisa, mtoto wako ndo
Amekuwa mkubwa sana. Mama yake alikuwa bado ni mdogo sana. Miaka 5 sasa.
Ndiyo, ni miaka 5. Sasa ndugu yangu, kila kitu atazungumza mtoto wako, mimi sitaki niyaingilie.
Mjomba, huyu ni baba?
Ndiyo, ni babako.
Mwanangu, mimi ndo babako. Kumbuka mimi nilikuacha ulikuwa bado mdogo sana. Sasa unaweza kuwa waamini, lakini mimi ndo babako.
Kweli wewe ni baba? Asante sana kwa kukufahamu. Baba, mi napitia mateso sana, nateseka sana, nanyanyasika.
Unasemaje?
Ni kweli baba, najua hutaamini, lakini yote mama yangu ndiye ananitesa sana.
Mama yako wewe ndo anakutesa? Mbona mimi hainingii akilini?
Ndiyo, najua kabisa hautaamini ndugu yangu, lakini mambo ni hayo. Mke wako tumekuwa mtu wa kuvurugana kila wakati.
Okay, hakuna shida, acha mimi nitazungumza naye.
Poa, hamna shida kabisa. Kama utazungumza naye, basi kuwa makini ndugu yangu, kuwa makini, kuwa makini.
Mimi nateseka sana, uko wapi mama? Ungekuwa hapa mimi nisingeyaona haya mateso na nyanyaswa. Anakosa amani mimi. Tokea nikuone mimi mwanao, nimekuwa mtu wa kuteswa mama, natamani kukuona mama.
Kaka, nakuona unashughulika na masomo sana.
Dada, elimu ndo kila kitu.
Nalifahamu sana hilo kaka, lakini hapo nyuma ilikuwa hausomi kabisa.
Dada, hapo ilikuwa zamani, lakini sasa nimegundua umuhimu wa elimu.
Kaka, nafurahi sana kusikia hivi. Natumai maneno yangu unafuatilia.
Ah, vipi hali?
Shwari kabisa.
Fresh. Naona sura yako ipo na shida. Karibu ndani basi tuzungumze.
Leo mimi sio mkaaji, hebu twende pembeni kidogo.
Ah, umeniambia tuje pembeni. Sasa niambie kuna shida gani?
Kaka, maneno yako ulionambia kwa sasa nimejionea kwa macho yangu. Mke wangu amebadilika sana.
Ah, pole sana ndugu yangu. Sasa ulikuwa unataka nikusaidieje? Maanake hilo jambo.
Linashtusha.
Kaka, naomba unisaidie kama unaweza kuzungumza naye.
Kaka, hilo halitawezekana kabisa, manake mke wako nimekaa na yeye kadi ya miaka kadhaa, mpaka wewe umekuwa kazini, mpaka umerudi hapa, mke wako hanisikii kwa lolote wala jambo lolote. Sasa hata sasa nikasema ninazungumza na yeye, nitakuwa namaliza maneno yangu tu. Kwa hivyo sijui kama unaweza ukapata msaada kwengine, lakini kwangu mimi haiwezekani.
Kaka, kumbuka wewe ndo msaada wangu wa mwisho, sina mwingine kabisa.
Ah, lakini nipo na wazo.
Wazo gani? Kaka, hilo ni wazo zuri sana. Naona mambo sasa yataenda vizuri.
Hamna shida, kama hilo tunalifuatilia vizuri, mbona mambo yamekwisha sasa. Usiwe na shaka kabisa, nitalimaliza.
Sawa sawa.
Sawa, mimi wache nirudi pale, maana kuna kazi kidogo ambayo nilikuwa nataka nifanye. Kwa hiyo tutapatana baadaye basi.
Sawa sawa.
Mama yangu uko wapi? Uko wapi? Mimi nateseka.
Kaka, umerudi? Ndiyo, nimerudi dada. Umefanya vizuri kaka kurudi. Karibu sana kaka, karibu. Asante.
Nimeitikia wito wako, ulikuwa wasemaje?
Mke wangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka nikwambie, tena jambo muhimu sana.
Hata usiwe na shida, unaweza ukaongea. Ni jambo gani hili?
Mke wangu, kuna vitu vingine ambavyo unafanya lakini haviniridhishi kabisa. Mimi kama mume wako nakusihi hizi tabia uache, na usipoacha basi nitashindwa na hizi tabia zako.
Tabia gani hizo ambazo uliniona nazo hata mpaka unasema mimi niache?
Mke wangu, unajitoa ufahamu. Unakumbuka juzi kenye ulichofanya? Kuna tabia ambazo mimi hazinipendezi kabisa. Yaani mtoto wangu hasomi kwa sababu yako wewe. Unafikiri mimi nilikuamini kiasi gani mpaka nikakuweka hapa nyumbani? Mke wangu, naumia sana, naumia sana. Ah! Na kama utaacha hii tabia, basi utaokota kilicho chako urudi kwenu.
Mme wangu, sikiliza nikwambie, nilikusikiliza sana vya kutosha na siwezi kukusikiliza tena hata kidogo. Hayo yote uliyoongea yameingilia huku yakatokea huku. Nakumbuka ya kuwa mimi nitabaki kuwa mke wako. Na ujue ya kuwa mimi siachiki. Edha nikuache wewe, lakini sio wewe uniache mimi. Ya huku yakatokea huku. Nakumbuka ya kuwa mimi nitabaki kuwa mke wako. Na ujue ya kuwa Mimi siachiki. Edha nikuache wewe, lakini sio wewe uniache mimi.
Habari yako?
Nzuri, habari za kwako?
Salama kabisa.
Haya, nikusaidieje? Maana umenisimamisha hapa.
Ni kweli haunifahamu na mimi sikufahamu, lakini kuna kitu nataka tuzungumze.
Unaweza kuzungumza, uko free.
Kuna jambo ambalo linanishtua kidogo, ndio maana nimekusimamisha. Natambua wewe ndugu yake Sara.
Ndio, mimi ndugu yake Sara.
Naona sijakosea. Mimi naitwa Hamza. Sara, kuna jambo kidogo linanishtua, maanake yeye ndiye nilikuja kumchukua na akaenda kwa yule bwana ambaye yuko naye kwa sasa.
Oh, kwa hiyo ndio yule kijana ambaye ulimchukua dada yangu na ukampeleka kule?
Ndio, ni mimi.
Basi nafurahi sana, nafurahi sana kukutana na wewe.
Sawa sawa, pia mimi nashukuru sana kukutana na wewe. Hivyo kuna jambo msingi ambalo nilikuwa nataka nizungumze, na pia naomba kwa muda wako kidogo tuzungumze ndugu yangu.
Ondoa shaka, tunaweza kuzungumza.
Dadako yuko na tabia nyingine tofauti kabisa na zile za zamani. Amebadilika sana ndugu yako.
Tabia gani hizo? Mbona mimi nilimwacha akiwa sawa kabisa?
Ndugu yako alikuwa mtu ambaye nilikuwa namwamini sana, lakini kwa sasa amebadilika 100%. Yaani hamsikilizi bwanake wala mtu yoyote yule. Hivyo nilikuwa naomba msaada kwako sana, manake ndugu yako amebadilika. Kama unaweza ukakaa na yeye ukazungumza na yeye, ukae na dadako uzungumze na yeye, kama atakusikia basi, manake mimi amenishinda ndugu yangu.
Hamza, yaani uliamua mambo kwa haraka haraka. Ona sasa ulipoishia. Sasa umezunguka, umerudia tena mimi.
Sawa basi, tusimame kando kidogo tuzungumze, maanake hapa sio kwamba nilifanya mambo kwa haraka, lakini pia kwa hayo yote ni kwamba ndugu yako alikuwa rafiki yangu sana, ndio maana nilifanya hayo yote, maanake nilikuwa namwamini sana 100% ndugu yangu. Hivyo nataka msaada wangu.
Ni sawa unavyosema, lakini unataka nikusaidieje? Kwa sababu haya mambo sio rahisi kama unavyofikiria.
Ni kweli, lakini cha msingi ambacho mimi nilikuwa nakihitaji sana ni kwamba nataka uketi na dadako umwelimishe haya yote ambayo nimekwambia, ajaribu kubadilika hata kidogo, kama inawezekana.
Okay, kwa hiyo acha nikutoe wasiwasi, nitakaa na dadangu, nitazungumza, kila kitu kitakuwa sawa kabisa.
Sawa sawa, ndugu yangu, kama umenipata basi nashukuru sana, na ukinisaidia kwa hili basi itakuwa vizuri sana, utakuwa umenisaidia sana ndugu yangu.
Ondoa shaka, kila kitu kitakuwa sawa, niachie mimi.
Okay, sawa. Mimi nilikuwa ni hayo tu peke yake ndugu yangu, kwa sababu umenielewa, ni wacha mimi nirudi zangu, lakini kumbuka kuwa usikawie kabisa kwa hili, tumia juu chini, lakini ukae na yeye uzungumze na yeye akuelewe.
Kwa kuwa ujumbe umefika kwangu, nitauchukulia hatua na kila kitu kitakuwa sawa. Usiwe na shida kabisa.
Sawa sawa.
Mama yangu uko wapi? Uko wapi?
Kaka, nimeitikia wito wako.
Asante kaka, kuna jambo nataka nikuulize. Hivi ulikuwa wapi muda wote?
Ni kweli kaka, mi sikuwa mbali, nilikuwa tu kwa mjomba wangu.
Oh.
Kaka, niambie kama umeniitia nini. Nenda kwenye pointi.
Kaka, sina jambo lingine, ni hilo tu.
Hodi wenyewe.
Shikamoo.
Marhaba. Naweza nikampata babako? Sawa, basi nitie.
Mama yangu uko wapi? Uko wapi? Mimi nateseka sana.
Ah, vipi rafiki yangu?
Popo kabisa, vipi hali?
Shwari kabisa.
Safi.
Karibu sana.
Asante.
Michelle, hebu niletee hii kitu huko.
Rafiki yangu, jambo naona limekamilika kwa sasa. Nimeenda kwa kaka yake na maneno ambayo nimeongea naye, natumaini amenishika vizuri kabisa na amenisikia. Naona mambo sasa yamekuwa sahihi kabisa kwa lile jambo ambalo tumelizungumza. Kwa hivyo tusio na shida kwa hilo, naona mambo yatakuwa shwari tu.
Sawa rafiki yangu, kama umeenda kuongea na kakake, basi natumaini mambo ataenda sawa kabisa.
Na vipi, mwenyewe yupo kweli?
Ah, ameondoka kidogo.
Oh, sawa. Mimi wacha mimi nirudi, lakini nitatafuta muda mwingine, lazima nitakufikia ndugu yangu.
Okay, sawa sawa.
Sawa.
Lakini karibu rafiki yangu.
Asante ndugu yangu, wacha mimi niende.